Habari mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yangu, leo nawaletea kwa wale watu ambao kwa mfano mpika wali wako ukaungua au maharagwe yakawa yameungua. Sasa nini cha kufanya? Ndio video yangu leo itazungumzia hicho, na nitaonyesha hapa nini ufanye ili wali wako usiweze kunuka au maharage yako uliyoyapika yakawa yameungua kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri yakawa na harufu. Sasa nini ufanye ili harufu hiyo iweze kuondoka, iweze kuwa na ladha kama ambavyo ilikuwa haijaungua. Mfano kama tunashumu kwamba huu hapa ni mchele, hapa ni mchukue mchele nionyeshe. Tunashumu sahau hapa ndo wali wako umeungua chini, yani mpaka juu pameka ule njano njano. So unajua kikiungua kinakuwa cha njano njano. Sasa unachotakiwa kufanya, unachukua hichi kitunguu chako nimeshakikata hiki, unachukua ile mwiko, unapekua namna hii. Ukishapekua kipatikane tu kishimo kidogo, ukishapekua hivyo unakiweka, kisha unafukia kile kitunguu. Kama umeungua ni sufuria lote, unaweza ukaweka hapa ka kitunguu kadogo, mfano kama hichi hapa, ukakigawanisha hata mara tatu, ukakata tuseme hata mara mbili mfano. Unaweka hapa na hapa, unakifukia hivyo hivyo, unakiweka hapa, unakifukia kabisa. Aya, na hapa tena na hapa tena utafukia. Sasa unakuwa na vipande viwili. Baada ya hapo utaufunika wali wako. Hapo bado kabla hujaugeuza hapo, usigeuze kwanza. Yaani tufanye hivi, umeshaunguza sasa hapo wali wako bado hujaugeuza, ndio utafanya hilo zoezi. Utakata tu kitunguu chako hivi, utakiweka, utakifukia. Kama umeungua sana ndio unaweza kuweka vipande viwili au vitatu, lakini kama umeungua sio sana, lakini umeungua, weka tu katikati. Japo hata ile ulivyounguza, kwa mfano kama umeunguza sana, unaweza kuweka tu katikati ikafanya kazi. Basi baada ya hapo utasubiria muda kidogo, unakuja kugeuza wali wako, unaviondoa hivi vitunguu, utakuta vishaiva, utaviondoa vyote. Baada ya hapo mwenyewe utashangaa harufu uliokuwa unaisikia mwanzo kwamba umeunguza haisikiki tena, utaiona. Jaribu uone, utakuja unipe matokeo. Kingine, aya, mfano kwenye maharage, mfano maharage yako umeyaunguza, unachotakiwa kufanya unabadilisha sufuria lako kwanza. Ukishabadilisha sufuria, unachukua hichi kitunguu unakiweka, au unakatakata hata vipande vidogo vidogo unaviweka, afu kisha unafunika. Kisha funika uliache yatokote. Baada ya hapo utakuja uvitoe vitunguu vyako kama hutaki vikae. Ila kama umekatakata vidogo vidogo inakuwa haina haja ya kutoa, maana ni kiungo. Ila kama uliweka lizima namna hii, itabidi ufanyeje? Ukitoe. Wewe utashangaa ile harufu ya maharage iliyokuwa imeungua hautaiona tena, mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yangu. Na kuomba ujaribu uone maajabu ya kitunguu kwa wale watu ambao tunaunguza kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Sasa kitunguu hichi ni kizuri sana kwa harufu kama mtu umeunguza. Video yangu nadhani tutaishia hapo, na kuomba usahau kusubscribe, kulike na kucomment leo ya kwanza kupata video mpya. Asanteni kwa kunisikiliza.